Nilipokuwa nimeketi pale, nilikuwa natafuta ujumbe wa kusema na wewe ili tutakapoomba ifanane na kile ambacho ulimwengu mwingine ulikuwa unakipanga kukifanya dhidi ya maisha yako. Lakini leo kwa sababu tutasikia, hakitafanikiwa kutendeka au kufanyika dhidi ya maisha yako. Nilikuwa nasoma habari za wana wa Israeli baada ya kuvuka bahari ya Shamu, na Mungu akamwambia Musa arudishe maji ya bahari ili yaweze kuwazamisha wale maadui waliokuwa wanawafuatia Israeli katikati ya bahari. Baadaye wakaimba wimbo kumtukuza Mungu kwa matendo yake makuu aliyoyafanya. Zamani tulikuwa tunaimba wimbo unasema, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Farasi na mpanda farasi amemfanyaje? Amewatupa baharini. Maana walikuwa wanatufuatia ili waondoe roho zetu, lakini Mungu akageuza kusudio lao baya, wakaondolewa wao, wakazamishwa wao, wakapata hasara wao. Na jioni ya leo adui yako anayekufuatia atapata hasara na ataondolewa uhai wake. Usipoomba hivyo, wataendelea kukufuatia na hatimaye watakukamata, watakuondoa. Niliposoma kitabu cha Kutoka sura ya 15, Kutoka sura ya 15 mstari wa 6, Kutoka sura ya 15 mstari wa 10, mstari wa 6. Lakini tuanzie mstari wa kwanza. Anasema, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema. Huu ni wimbo baada ya kuona mkono wa Mungu uliowatendea mambo makuu na kurudisha sifa na utukufu kwa ya matendo yake ambayo ameyafanya. Basi wakamuimbia wimbo huu. Tuimbe tu. Anasema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita. Sema, Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake. Magari ya farasi na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Vilindi vya wafunikiza, walizama vilindini kama jiwe. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uweza. Bwana, mkono wako wa kuume wawaseta seta adui, kwa wingi wa ukuu wako wawaangusha chini wanaokuondokea. Wapeleka hasira yako, nayo huwateketeza kama mabua makavu. Kwa upepo wa mianzi ya pua yako maji yalipandishwa, mawimbi yakasimama juu wima mfano wa chungu. Twende Zaburi 118. Zaburi 118 mstari wa 16. Tuanzie mstari wa 15. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana umetenda makuu.
hutenda makuu. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Sitakufa, sema sitakufa, bali utafanyaje? Sitakufa bali nitafanyaje? Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Bali utafanyaje? Nami nitasimulia matendo ya Bwana. Unajua, kufika majira haya bado naishi, si kwa sababu ulikula ugali, si kwa sababu ulikunywa chai, si kwa sababu ulilala ndani ya nyumba ukafunga makomeo, sio kwa sababu ulipanda bodaboda ukawahi kufika hapa, si kwa sababu ulioga maji ukapaka mafuta, si kwa sababu ulikunywa dawa. Ni mkono wa Bwana uliotenda makuu juu ya maisha yako. Leo nilikuwa nazungumza na mke wangu, nikamwambia hivi, ninyi mnaopenda kwenda hospitali kila mara, nikipigiwa simu ninaambiwa fulani alikuwa amelazwa hospitali ameondoka. Si ndiko tunakokwenda kutafuta usalama? Wote si tunaendaga hospitali kutafuta usalama? Ni kweli sio kweli? Ukiumwa unasema nikimbilie kwa daktari, anakucheki vipimo vyote. Na wengine wana madaktari wao hapa na simu zao wanazo, wakipata tatizo wanampigia daktari. Siku ukilazwa ukatoka hospitali mzima, shukuru. Mimi niliwahi kulazwa mara hii, na ilikuwa ni ajali ndio iliyonipeleka hospitali. Toka hapo sijawahi kula, mwaka 84 mpaka leo sijawahi kufanyaje? Kulazwa. Unapokuwa umelala kitandani, jirani yako unamuona anakema, na unaanza kuhesabu, pengine na mimi naondoka nini? Anaanza kurusharusha miguu, anaitwa nesi, anaitwa daktari. Ukiona mashuka ya kijani yamemzunguka, jua saa imeisha hiyo. Utaona kinaletwa kitanda cha magurudumu, anasukuma tu, wanamfunika moja kwa moja. Nani aliwahi kwenda hospitali? Nani aliwahi kulazwa hospitali? Nani aliwahi kuona mwenzi anaondoka yeye akiwepo? Wengi, si ndio? Wewe unafikiri wewe mjanja au madaktari ndio waliokuokoa? Biblia inasema sitakufa bali nitafanyaje? Ili upate kuyasimulia matendo makuu ya nani? Kwa hiyo Mungu amekuweka mpaka leo, kuna sababu ya kumtukuza Mungu na kumsifu na kuyasimulia matendo yake makuu, si vinginevyo. Leo nilikuwa nasema mimi nipo si kwa sababu ya ujanja. Kuna kusudi la Mungu lililonipelekea niwepo, na wewe ni kusudi la Mungu lililokupelekea uwepo. Uwe unatafakari sana. Unajua, usipotafakari utaondoka kizembe, na usipoangalia kazi za Mungu anazotenda kwenye maisha yako utaondoka kirahisi. Lakini leo tutasema hatutakufa bali tutaishi. B yake inasema ili tuyasimulie matendo makuu. Mmeitwa hapa msimulie matendo makuu ya Mungu, mmekaa. Wengine wamekuja kudondosha pesa, lakini kuna mambo Mungu amewafanyia, hawajashukuru, hawajasema, hawajasimulia, ili sisi tusikie matendo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Israeli waliimba wimbo huu? Ni kwa sababu wangekufa Mikononi mwa Farao, lakini Mungu aligeuza kusudi lao baya, maadui zao akawageuzia wao. Na leo Bwana atageuzia wao walio na kusudi baya juu yako. Kuna mtu alikuwa afe leo kwa ajali humu humu. Sasa nataka nikutangazie, ajali ile imeahirishwa, haitakuwa, utaendelea kuishi. Kama unabisha, bisha mwenyewe. Lakini nilikuwa naona kuna ajali kubwa ingetokea juu yako, ingeleta madhara makubwa kwenye familia yako, kungekuwepo na msiba mkubwa kwenye maisha yako, kungekuwa na vilio kwenye nyumba yako. Lakini Bwana amesema hutakufa. Na unatakiwa ukiri kwa kinywa chako, sitakufa. Sema kwa sauti, sitakufa bali nitaishi. Watu wengi wanaweza wakasema, unajua kufa ni kawaida. Kufa sio kawaida. Rudia hivyo tena, sema kufa sio kawaida na wala si mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu mtu aishi milele kama yeye alivyomuumba mwanadamu akiwa na umilele, akamwekea umilele, aishi milele. Baada ya kukataa kuishi, mwanadamu akajiua mwenyewe. Na leo watu wanajiua wenyewe. Kujiua mwenyewe ni kwa sababu umekataa kukiri kwamba sitakufa. Niliwahi kuwaonya sana juu ya madawa. Watu humu wanatumia sana madawa sana, na especially wanawake wana matatizo mengi. Wakiingia periodi, matumbo yanauma, wanapewa dawa. Wakisikia tumbo linauma, wanasema PID, wanapewa dawa. Wanasema UTI, dawa. Sijui wana nini, dawa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli mnatumia sana madawa eh? Eh? Tunatumia sana madawa eh? Madawa yana side effect, yaani yana madhara au matokeo ya madhara yanayosababisha madhara kwenye mwili au yanadhoofisha mwili. Hata hiyo Panadol mnayokunywa ni kichocheo kikubwa cha shinikizo la damu. Hata mifupa kukauka. Vidonge vyovyote vinavyopunguza maumivu kwenye mwili vinakausha mafuta, vinaharibu mifupa. Lakini neno la Mungu linasema unapomwamini Mungu na kumtumaini na kushika neno lake, inakuwa afya mifupani mwako. Badala ya kunywa dawa inayopunguza maumivu na kusababisha athari katika mwili, ukaliweka neno la Mungu kinywani mwako na ukaliweka moyoni mwako, ukalikiri neno lake, tayari uponyaji unaanza kutembea. Leo nataka nikuambie uponyaji hauko katika dawa. Dawa zinatuliza maumivu, au dawa zingine zinakuwa na bakteria wanaopambana na bakteria waliokushambulia. Wakati madawa yanafanya kazi ya kupambana na madawa na bakteria, kuna athari pia katika mwili mahali ambako vita vinafanyika. Kunazaliwa kitu kingine. Ukisikia shinikizo la damu, si kwa sababu ya ugonjwa, kuna kitu kilichochangia hilo shinikizo la damu, sio mawazo, sio maisha magumu, hapana. Ni madawa yenye kemikali ambayo yanakaa katika mwili, yanasababisha msongo wa mfumo wa moyo kupiga na kusukuma damu ili iweze kusambaa katika viungo. Jioni ya leo hatutakufa. Ngoja niseme mimi, sitakufa bali nitafanyaje?
Ili nifanyeje? Tusimulie matendo makuu ya Mungu. Mimi ni muhanga wa dawa na maji. Watu wengi wenye tatizo la figo, figo haiharibiwi kwa sababu ya chakula ulichokula, chumvi au nini, ni dawa, kwa sababu sumu taka zinavyojaa mwilini, figo linafanya kazi kubwa kuzidairuti na kuzigeuza ziwe mkojo. Figo linachoka, hatimaye unapata tatizo la figo. Hata ini, magonjwa ya ini. Magonjwa ya ini si kwa sababu ya chakula. Kitu chenye kemikali kikizidi katika mwili, kwa sababu figo lenye ini linatengeneza damu. Kwa hiyo likiwa na kemikali nyingi ambayo inaingia kwenye figo, linafeli, linakufa, na bandama na kongosho ambayo ina regulate sukari, yani inayotengeneza ile sukari kuwa kawaida. Kwa unakuta mwili wa mwanadamu unapooza, unasinyaa, unakufa. Ndio maana utasikia vitu vinatembea mwilini kwa sababu ya sumu zilizoko mwilini. Na leo tutaondoa sumu hizo mwilini kwa maombi tu. Kuna wengine wakimaliza ibada hii wataenda kuharisha, wengine watakojoa sana, mwisho sumu zinaondoka. Sumu zinafanyaje? Sumu. Mimi niliwahi kuanguka kama mara 5. Ninakumbuka incident hiyo. Wakati sumu zimejaa mwilini, nilikuwa nadondoka. Nikiamka kwenda chooni najikuta najigonga kwenye kabati, buu, nadondoka. Halafu baadaye narudi kama nataka kukata pumzi vile. Siku nyingine nilidondoka chooni. Maanake chumba changu kiko hapo, choo kiko hapo. Nimeingia tu kujisaidia, kwa sababu nika vipi? Kimya, nimezimika. Sumu zilijaa wapi? Mwilini. Sumu zikijaa mwilini huwezi kuziondoa kwa madawa ya hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuachana na kuingiza kemikali nyingi katika mwili. Na ndio maana kuna vyakula rahisi ambavyo havina kemikali. Ukivila vile vyakula vinaweza vikasababisha mwili uwe mwepesi, uharishe, utoe mikojo mwingi wenye sumu, baadaye unakuwa normal, unakuwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ninayasema haya kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unajua wakati mwingine lazima tuangalie vyakula tunavyokula, na hasa mafuta. Mafuta ya Korea wengi hapa tunayatumia. Ni kweli sio kweli? Mlishayaona yanavyofanana, meupe kama ya nazi, yame expire. Unajua dunia haijui afya yako, dunia inajua kutengeneza pesa. Haiangalii kwamba sisi tukikuuzia mafuta yaliyo expire, hata ukipata athari au umepata madhara, wa hayawahusu. Ili mradi pamegongwa pale kwamba bidhaa hii imekaguliwa na, sitaki niiseme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi tunabuia tu mafuta tunakula. Madhara yake ni makubwa mno. Madhara yake ni makubwa. Tunafanyaje? Hatuna uwezo wa kununua alizeti. Wenzetu walishaachana na alizeti, wanakula mafuta ya olive oil ambayo mnauziwa na matapeli. Yale mafuta ya upako ndio mafuta ya chakula mahotelini. Na yale unaweza ukaweka kwenye mboga ukala bila hata kuwa na madhara, kwa sababu hayana aina yoyote yenye sumu. Mafuta yote yawe ya alizeti sio salama kama hayajaiva. Ndio maana yanatakiwa yaive. Wakina mama wanayamimina tu kwenye mboga, wengi wanavyopika hapa, hata wa kwangu wanamiminaga tu juu.
Mafuta yale lazima yaondolewe hydrogen. Ukipunguza hydrogen kwenye mafuta, maana yake utasalimika. Na hata hayo korie ukitaka kuyatumia ili yawe mazuri zaidi, hata kama yana madhara, lakini ili upunguze athari ndani ya mafuta ni kuyachoma. Amina. Unayachoma kwenye moto, yanaiva. Kwa mfano, sisi kwetu tulifundishwa unapotaka kutumia mafuta ya samli, unachukua jani la mkaratusi, unatumbukiza mle ndani, unachemsha yale mafuta, unaua ile cholesterol iliyoko ndani ya yale mafuta na ile sumu ya hewa ya hydrogen iliyoko kwenye mafuta. Kwa unapunguza hydrogen katika mafuta. Kwa kama hujui, unaweza ukakuta unakula vitu baadaye vinakuletea madhara. Wengi mnaona vitumbo vile vitumbo sio afya, ni mafuta yaliyogandamana tumboni, na hata mengine yanagandamana mpaka kwenye mirija ya moyo, ndio unakuja kupata BP, shinikizo la damu, baadaye unaweza ukafa ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wana wa Mungu, tunafanyaje ili tusife haraka? Wenzetu katika nchi zilizoendelea wana vidonge vya vitamini wanakula ili kupunguza sumu mwilini. Sisi hatuna vitamin, lakini tunaweza tukala mboga mboga na matunda yaliyoko hapa. Tiba, matunda tiba yanasaidia zaidi katika kujenga mwili. Badala kula ugali mwingi ili uwe na yule wanaita uric acid mwilini, unakula matunda mengi, unakula ugali kidogo na mboga mboga nyingi, kama ni nyama iwe kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Unapunguza asidi mwilini ili uweze kuwa salama, si ndio? Sasa nikiwaambia vitu hivi mnaona ni vitu vigeni sana. Baba anatuambia nini? Mbona tumekuwepo siku zote tunakula? Lakini nataka nikuambie magonjwa mengi hata leo kisukari kinashika watoto, shinikizo la damu hata watoto wanashikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kizunguzungu watu wanadondoka, mimi nilivyokuwa nadondoka ni kwa sababu ya vyakula na matumizi mabaya ya maji, kemikali zinapozidi mwilini, maana yake unaifanya viungo vyako viwe dhaifu, visiweze kutenda kazi iliyokusudiwa. Haleluya. Hatutakufa, sema hatutakufa, bali tutaishi. Wakina mama, mnapokuwa mnatengeneza vyakula, ni lazima muangalie maandalizi ya vitu mnavyovitumia. Na mara nyingi matumizi ya chai ya majani ni mbaya zaidi. Mimi nilikuwa nakunywa chai karibu masaa yote, nilikuwa sinywi maji, nilikuwa nakunywa chai. Na joto la Dar es Salaam mnavyolijua, lakini mimi nilikuwa natumia kama maji. Kwa mwili wangu ukajaa nicotine, mwili ukajaa sumu za majani ya chai. Majani ya chai yana sumu nyingi. Badala ya kutumia majani, unaweza ukatumia jani la mpera au la mchungwa au mlimao, ukatengeneza chai, ukaweka nini chai, tangawizi, kamulia limao, unakunywa chai nzuri sana ambayo haina athari ndani ya mwili. Kwa unakuta chai imechemshwa toka asubuhi, ukienda jioni unakunywa hiyo hiyo. Sasa unakunywa sumu zaidi, maanake kadiri unavyoichemsha ndivyo inavyotengeneza sumu zaidi. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Haleluya. Kwa tunajiua wenyewe kwa sababu ya kukosa maarifa ya namna ya uandaaji wa vyakula na hata vinywaji tunavyovitumia. Haleluya. Na ndio maana mtu anatakiwa anywe maziwa. Yale maziwa kazi yake ni kulainisha ukingo wa utumbo ambao unahifadhi sumu kwenye mwili. Sijui mnanielewa? Maziwa fresh. Maziwa mtindi tunayanywa kwa sababu ya kutengeneza bakteria.
Unapokunywa maziwa mtindi, kazi yake ni kutengeneza bakteria kwenye utumbo ili waweze kusaga chakula. Maziwa freshi ni kuondoa sumu au sumu taka katika ukingo wa utumbo. Kama kulikuwepo na kitu ambacho kimegandamana kwenye utumbo, unapokunywa maziwa freshi basi yanasafisha, na ndio maana wanasema mpe maziwa baada ya kunywa sumu ili alainishe au yadairuti ile sumu. Kwa unapokunywa maziwa kila siku, iendaye kwa Mungu, wewe kijana unywe nini? Badala ya soda unakunywa glasi moja ya maziwa kama ikiwezekana, kama una uwezo. Lakini tunakunywa soda sana kuliko maziwa. Na hata kwenye duka la kanisa sijawahi kuona hata maziwa paketi vile vidogo. Muuzaji angekuwa na akili alete vipaketi vile vidogo vya maziwa aweke mle ndani, watu wazoee kunywa maziwa. Watoto wako wape maziwa ili wasafishe ukingo wa utumbo wawe safi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni elimu ya afya ninawapa tu kidokezo. Unajua unaweza ukapunguza tumbo. Tumbo linapunguzwaje? Haleluya. Viriba tumbo unavipunguzaje? Ukiweka maziwa baridi tumboni, chochote kilichokaa humo tumboni kitatoka tu. Watu wengine hawaendi haja kubwa, anaweza akakaa hata mwezi, anajisifia, anasema yeye haendagi choo. Unajua mimi huwa sishikushiku ya haja. Wewe hata kukojoa unatakiwa ukojoe hata mara 4 mara 5, uende chooni mara 4 mara 5, utoe uchafu mwilini. Ule uchafu unatengeneza carbon dioxide. Ile carbon dioxide inafanya mwili uwe mzito, uanze kunuka. Unanuka, unashindwa hata kufikiri, unaweza ukazimika kama mimi nilivyokuwa nadondoka nazimika, nakuwa nazimika kwa sababu sumu imejaa mwilini. Ukichanganya maji ambayo yamejaa chloride yale ya viwandani, ukaweka na soda nilizokuwa nakunywa, chai niliyokuwa nakunywa, vyakula nilivyokuwa nakula. Kuna aina fulani ya madodoki, kuna ni kama matango, vina upele upele hivi. Ukienda kwenye masoko makubwa utavikuta, wanakula sana Wahindi au Wachina. Unanunua vile vidubwasha, unavikatakata, unakula kwenye chakula. We, sumu hailali humo. Hata dodoki ukilila, sumu haitalala siku hiyo tumboni, haitalala. Na ndio maana hata matango unatakiwa ule tango kila siku. Unaweka katango kidogo, unatafuna, na ikiwezekana chemsha kwa wale ambao wana matatizo ya kugandaganda miili. Unachemsha tango, unaweka kachumvi kwa mbali, unalila kama boga, kula. Kila siku matango mawili unakula, utashangaa afya yako inakuwa iko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unene sio mzuri. Unajua watu wengine wanajisifia nini? Unene. Unajua mimi na afya, sio afya, ni matatizo. Siku ukishikwa unadondoka moja kwa moja, unyanyuki hapo. Na uzito wa mwili unasababishwa na sumu zilizojaa mwilini na mafuta na chakula kisichoondoka, kisichoyeyuka, mwili unakuwa mzito, kwa hiyo unakuwa sio mwepesi. Watu wengi hawapendi kula bilinganya. Watu wengi hawapendagi kula bilinganya, wanasema ukila bilinganya unaota busha. Bilinganya ni mboga mboga nzuri sana inayotengeneza chembe chembe za kustimulate ubongo, kutengeneza kumbukumbu. Sijui mnaelewa nyie. Kula na ngogwa. Ngogwa ni jamii ya manini haya ya wanaita eggplant nini haya mnaita nini? Nimetoka kusema yanaitwaje? Shasahau. Yanaitwaje? Bilinganya, bilinganya. Ile bilinganya unaweza ukaliona jeusi baya, lakini bilinganya ina kazi nzuri sana kwa ajili ya kumbukumbu. Na wengi humu mnasahauga humu. Ni kweli sio kweli?
Yaani jambo dogo dakika hiyo umeshasahau, hata utasema hapa baba wewe mbona unakula bilingani umesahau? Hapana, nilikuwa najisaulisha tu ili nione kama unaelewa ninachoongea. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote hivi unavyoviona Mungu ameviumba ni msaada mkubwa sana wa kutengeneza afya zetu. Na ndio maana unakuta Wasabato wana akili sana kuliko sisi. Msabato anaangalia sana chakula zaidi kuliko vitu vingine. Sisi hatuangalii chakula, ili mradi tunataja jina la Yesu unabugia kila kitu. Unajikuta umri wako unapungua, unanenepa. Hakuna sababu ya kuwa na unene hata kama una pesa. Unene lazima upungue. Kunenepa ni kuzuri kwa wastani, lakini usiwe mnene zaidi ya kimo. Ngoja nikwambie, unene wowote unategemea urefu wa mtu. Mtu mwenye futi 5 akiwa na kilo 70, huyo ni matatizo. Mnanielewa? Yaani wastani wa mtu kulingana na kimo chake au urefu wake lazima apunguze uzito. Sasa wewe una futi 5 una kilo 100, si matatizo? Naonaga hapa wakidondokaga hapa wanawakwepa hata kuwabeba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema sitakufa bali nitaishi. Kuanzia leo, kwa sababu umesikia, nenda kabadilishe ulaji wa chakula chako na maandalizi mazuri. Chai, kwa nini usinywe chai? Nimekuambia vitu rahisi ambavyo havina gharama. Majani tu haya ya mchaichai, tangawizi, majani ya limau, mchungwa, utumbukiza, tengeneza chai, kunywa vizuri kabisa. Haleluya. Kuna spices, viungo ambavyo vinauzwa. Sema mtu kununua viungo kama vile inakuwa ni gharama. Unakuta kakopo labda ni shilingi 5,000. Kile kikopo kina viungo kama 10 hivi. Mdalasini umo umo, pilimanga umo umo, tangawizi iko umo umo, sijui mchaichai umo umo, vitu vingi vimewekwa mle. Unatumia badala ya chai ya majani. Waache wanywaji wa chai ya majani wanywe, kwa sababu ni sawasawa na tumbaku. Madhara yaliyomo kwenye majani ya chai ni sawasawa na madhara ya tumbaku. Sumu zilizomo kwenye tumbaku ndizo zilizomo kwenye chai. Kwa hiyo unaachana na hizo sumu, unakunywa vitu rahisi. Haleluya. Kwa utashangaa huwezi kuwa na mirija yako ikaziba mafuta au njia za hewa zikajaa mafuta, na baadaye unaanza kusikia pumu, sijui vitu gani, kwa sababu mirija imeingiliwa uchafu. Amen. Haleluya. Sema sitakufa bali nitaishi. Nimeona niwaambie maneno haya kwa sababu watu wanajiua wenyewe bila kujua. Bila usile sana kupita kiasi. Kula, bakiza nafasi ya hewa tumboni ili kile chakula unapokunywa maji, na usinywe maji wakati unakula. Watu wengi wanakunywa maji wakati wanakula. Unapokunywa maji wakati wa kula, unakidairuti kile chakula, unakiondolea vile virutubisho ambavyo vingesagwa vikatengeneza chembe chembe za damu kwenye mwili, unakiharibu kile chakula. Wewe unakuwa umejaza takataka. Lakini unapoacha ule urojorojo ukachangamana na vile vyakula, baadaye kinaposagwa, ndio maana unatakiwa uchukue kama dakika 40 hivi kabla ya kunywa maji. Unaacha ile hewa ikandamize kile chakula, baadaye sasa kinaenda kwenye nafasi yake, utumbo unafanya kazi ya kusaga. Baadaye ndio unakunywa maji kwa ajili ya kutengeneza dilution ya pembeni na pembeni ili chakula kitoke. Ndio maana watu wengi hawaendi choo kwa sababu maji yanapungua au wanayanywa yanaenda mapema, yanatangulia. Kumbe maji yanatakiwa yakae juu, yawe yanapita kidogo kidogo kwenye ukingo wa utumbo, alafu baadaye ndio unakuta inakuwa rahisi zaidi. Haleluya. Hebu nipigie makofi baada ya kumpigia. Sasa niulize, umesomea wapi? Nimesomea hapa. Nimesikia niwaambie hapa, kwa sababu watu wengi anapopata tatizo anakimbilia Dawa haileti jawabu la tatizo lililoko ndani. Ni maarifa yanaweza kukusaidia kabla ya dawa. Dawa zije baada ya kupata treatment ya kwanza, wanaita first aid, yaani ile huduma ya kwanza unayojihudumia wewe. Na dawa zinaponya jeraha kama liko tumboni, kazi yake ni kwenda pale kupambana na vile vibakteria ambavyo vinasababisha jeraha vife. Vikifa panaziba, damu inaanza kuingia pale. Ndio kazi ya dawa.